Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, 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 karibu tena sana. Mumekaribishwa katika chano ya watakatifu, na tunakaribisha na wageni wetu wa mpya. Karibu tena, tunawakaribisha. Mungu awabariki, awabariki sana. Amen, amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno ambayo tena juu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, najiacha mikono yako na kuomba Baba ukingo na ulinzi wako, na kuomba Yesu nitumie kama chombo, kama instrumenti yako Bwana Yesu, nyamazisha fikira zangu na mawazo yangu. Ninaenda kumwombea baba huyu, mama huyu, mtoto huyu, ndugu, wale wote ambao wiko katika kwenye mtandao. Yesu, ninaomba tayarisha maroho zao wote Bwana, na kuwagusa Yesu Kristo na kwenda kuwabadilisha. Baba, wende sasa ubariki neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Basi twende tuangalie mambo matano. Hayo mambo matano ambayo sisi Wakristo inafaa tujitayarishe kwa kumreceive Holy Spirit. Haleluya. Naongea kwa wale watu ambayo hawajapokea Roho Mtakatifu. Nataka nikuoneshe pana mambo tu matano lazima wewe mtoto wa Mungu ufanye njo utapokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii mafundisho si ya wale watu walishapokea Roho Mtakatifu. Ni mafundisho ya watu wenye hawajapokea Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini nasisitiza sana hii mafundisho ya Roho Mtakatifu? Because Roho Mtakatifu, Mkristo bila Roho Mtakatifu haiwezekani, na karama yoyote bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Mtumishi wowote bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Basi ndugu yangu, nitakusaidia tu hii mambo matano ambayo Roho wa Mungu amenifunulia juu ya namna gani, how are you going to receive the Holy Spirit? There's a five things you need to do for you to receive the Holy Spirit. Haleluya. Ni mambo ambayo itakusaidia ukiyakamata, ukiyafuatilia hii mambo, utaona na kuambia Roho Mtakatifu atakuja katika maisha yako. Kamata pen and paper. Tena niko narudia tena. Take pen and paper, write. Itakusaidia. Haleluya. Mungu awabariki. Twende tuangalie kitu cha kwanza, utiivu. Haleluya. Tunapasha kuwa watiivu, unapasha kuwa mtu mtiivu kwa kusema upate Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu wa kutii. Haleluya. Twende tuangalie katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 4. Tusikie Matendo inasema nini. Unapasha kuwa mtu wa kutii. Kama uko mtu wa kutii, mtulivu, hauwezi kupokea Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia nini? Aseme hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Sikia sasa, wakati Yesu aliwaambia mitume yake, mbele mwende mufanye kazi yangu nimekuwapatia, mbele mwende kule mbele ya mataifa, mbele ya ulimwengu, ni lazima kwanza munisubiri kule Yerusalemu. Haleluya. Biblia inasema nini? Biblia inasema seme katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Utasikia Biblia inasema mitume wakatii ile sauti ya nani? Ya Yesu, kwa Kwa kuambia wamsubiri Jerusalemu. Tuangalie inasema nini? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Inasema, inatuambia kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda arofani, walipokuwa wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomasi, Bartolomai, Matayo, Yakobo, hawa wote mitume 12 walitii sauti ya Mungu, walitii sauti ya Yesu, wakaenda Jerusalemu. Biblia inasema walipita walienda Jerusalemu, kisha wakaenda mahali pale kulikuwa ni chumba cha juu, wakaenda mitume 12 walikuwa wanasubiri, hawakuwa wanajua what is going to happen. Haleluya. Biblia haituambii kama walikuwa wanangoya nini, walikuwa wanawaza nini, lakini Yesu aliwaambia mwende Jerusalemu muningoye. Haleluya. Mtoto wa Mungu unapasha kuwa mtu wa kutii, mtiivu. Kama uko mtu mtiivu, hautapokea Roho Mtakatifu. Wa mitume wakati walitii sauti ya Yesu, ndiyo Roho Mtakatifu akashuka akawakuia. Sasa mtoto wa Mungu, kama uko mtiivu, Roho Mtakatifu hatakuya katika maisha yako. Wewe sio baridi, wewe sio moto. Hawajui hata identity yako, unatokea wapi, Roho Mtakatifu atakukutana wapi, utakuwa wapi. Ndio maana lazima ukuwe mtulivu, mtu wa kuitika kulelewa, mtu wa kuitika kufundishwa, na mtu wa kuitika kulelewa kiroho na kufundishwa. Haleluya. Unapasha kuwa mtu wa kutii. Haupashi kuwa mtu wa kumangaiko. Leo uende huku, kesho uende huku, kesho wakuone huku, kesho uende huku, kusiku na kwa na makanisa kama 20. Roho Mtakatifu atembeaki na mtu mwenye akwagi mtu wa kutii, mtulivu wa kutii, kutulia kabisa. Kesho usikie nabii alikuya, kesho usikie mombaji huyu is very powerful, kesho usikie ulienda nabii mwingine alikuya, piko nabii wa kutoka Marekani, the powerful man of God, Iko na fire, huyo unamfuata. Sasa hauna identite, hawajui wewe ni nani, kwako ni wapi, unalelewa na nani, unalelewa wapi, unaikala wapi, unaishi wapi. Roho Mtakatifu anakutafuta kuradare, hawiko, hakuoni. Anasema huyu mtu sasa mwenyewe akwaje hata anatulia, haiko mtulivu, haiko mtu wa kutii, uko yulu up and down, hawajui kama uko baridi, hawajui uko moto. Roho Mtakatifu atakuya aje? Mtu wa hivyo Roho Mtakatifu aendagi kwake na hata shuka. Apasha kuwa mnyenyekevu. Walikuwa wanyenyekevu, walikuwa watu wa kutii, wakatii ile sauti ya Bwana. Haleluya! Ukiwa mtu mwenyewe uko mtu wa kutii sauti ya Bwana, sauti ya Mungu, hakuna jinsi Roho Mtakatifu atakuya maisha yako. Mungu anatumikaga na wanyenyekevu, watulivu, watu wa kutii. Haleluya! Ukiwa mnyenyekevu, mtu wa kutii sauti ya Bwana, wa kusikia, njo Roho Mtakatifu anashukaka. Lakini ukikuwa mtu wa up and down, there is no way Holy Spirit is gonna come in your life. Tulia ndugu yangu, omba roho ya utulivu, omba roho ya utiivu, utii, ukuwe mtu wa kutulia, usiwe mtu wa up and down. Hauna identite, hawajui kwenye watakutafutia, haujui kwenye wiko, mara ukue huku, mara wewe ni wa huku, hawakujui. Tusiwe watu wa hivyo, Wakristo wa hivyo. Tunapasha kuwa Wakristo wa kutii, Wakati mitume walitii sauti ya Yesu, aliwaambia mbele mwende kufanya kazi yangu ni watuma, muningoe kwanza wapi? Jerusalemu. Walikuwa wanasubiri nini? Roho Mtakatifu ashuke. Na wakati walitii, Biblia inasema walienda wakakutanana mahali pamoja, mitume 12 wakasubiri ile ahadi Yesu aliwaambia atawatumia. Haleluya! Tunapasha kuwa watu wa kutii. Tulia ndugu yangu mpendwa, na kama una roho ya utulivu, omba roho ya utulivu. Ingine ya pili, nia moja. Haleluya! Tutaangalia katika Matendo ya Mitume ile ile sura ya kwanza mstari wa 14 itatuambia nini? Inatuambia seme hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo moja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Tunapasha kuwa watu wa nia moja. Ukisikia they was together, walikuwa waamini wote pamoja, walikuwa wakidumu katika moyo umoja. Mkanisa tukiwa watu ambao hatuna moyo umoja, hatuko watu wa moja. Biblia inasema walikuwa wakisali pamoja, walikuwa na uhusiano pamoja, walikuwa umoja, nia moja. Haleluya! Ndiyo Roho Mtakatifu akaangalia watu wako complete. Hao watu wako nini? Wanatulia, ni watiivu, wamenisikia sauti yangu, wamenitii, kisha wakafanya nini? Wana nia moja. Haleluya! Kanisa kama hatuna nia moja, hey, Roho Mtakatifu ashukaki. Na grupe yoyote tukikusanika au mukikusanika, kama amuna nia moja, Roho Mtakatifu ashukaki. Lazima muwe watu wa moja, nia moja, muwe wote. Purpose yenu ni nini? Mkuwe munatembea njia moya, hey, mutembee kila kitu kimoja, mkuwe watu wa moja, mkuwe na target moja. Njoo hivyo ndugu mpendwa, kama sio hivyo Roho Mtakatifu hawezi shuka, hawezi kuya. No, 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 no. Hakuyagi mahali kwenye piko magombano. Hawezi kuya mahali kwenye piko mashindano. Huyu ana shida, huyu iko hivi, huyu iko na hii, huyu ana hii, huyu iko hivi, iko up and down. No, watu wanapasha kutembea nia moja. Haleluya! Hata Biblia inatuambia kama Biblia inasema seme, ukisikia katika maandiko yote ya Danieli, ba Ezekiel, ba Zakaria, bote ba Yohana, kitabu cha Ufunuo, banasema nini? Balikuwa wanaona wale wa malaika. Ba malaika wanatembea, yani nia moja. Huyu malaika akisema huyu na mwingine anasema, wanasema kitu kimoya. Huyu malaika akienda huko wanaenda pamoja. Batu ba malaika wa malaika, tujifunze mbinguni. Kitabu cha maandiko kinasema wakati waliona ile maufunuo wa mbinguni, wanasema nini? Balikuwa wanaona maviumbe vya Mungu vilikuwa na nia moja, vinatembea pamoja, vilikuwa vinafanana vyote, hakuna mmoja alikuwa black and white. Bakiona hiyo kama ni malaika wanavaa hivi na wengine hivyo hivyo. Tujifundishe, hatuwezi kutembea pamoja kama hatuna nia moja. Sijui hizi Kiswahili wanasema tunapasha kuwa Wakristo wa nia moja, tunapasha kuwa na nia moja. Target yetu, purpose yetu yasikuwa pamoja ni nini? Haleluya. Wanasema nini? Balikuwa wanasali pamoja. Haleluya. Twende tuangalie na ingine nini? Maombi. Ya tatu ni maombi. Matendo ya Mitume pale pale 13 mpaka 14. Watu walikuwa ni watu wa maombi. Tunapokea Roho Mtakatifu kupitia maombi. Maombi ndio inamshushaka Roho Mtakatifu. Kama kanisa hakuna maombi, maisha maombi, Roho Mtakatifu ashukaki.
Na kama wewe mtoto wa Mungu hauna maisha ya maombi, Roho Mtakatifu hawezi kushuka. Unasikia? Walikuwa pamoja, hawakukuwa wanaikaa tu bako mu distraction. Hawakukuwa wanaikaa pamoja biko napiga mastori. Balikala pamoja kuomba na kufanya nini? Na kusali. Mungu atusaidie sana kuwa na maisha ya maombi. Kanisa muwe na maisha ya maombi. Mtumishi wa Mungu na maisha ya maombi. Mtoto wa Mungu na maisha ya maombi. Kama hauko mtu wa maombi, Roho Mtakatifu hawezi kuya kwako. Kama uko mtu ambaye yani hapa ni kufunga, niongezee na kuomba. Haiko tu kuombaomba viombaomba tu. Lazima tuwe watu ambayo tuko na funga na kuomba. Unajikamula siku moja, siku mbili, unaomba na unafunga. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi. Kisha pale Roho Mtakatifu atashuka. Lakini wewe ni mtu unakula tangia Monday to Friday, maana tariki 1 mpaka mwisho wa mwezi ni kula na kula na kukula na kukula. Ndugu mpendwa, Roho Mtakatifu hawezi kuya. Lazima ujikamule, ishi maisha ya maombi, ishi maisha ya kufunga. Ndio maana kanisa yenye iko na maombi ya kufunga na kuomba inakuwa kanisa ya nguvu, inamtetemeshaka shetani. Mkristo wowote akiwa mtu wa kufunga na kuomba anamtetemeshaka shetani, na shetani anamwogopaka mtu wa vile. Haijalishi uko Mkristo uliokoka leo, lakini ukiishi maombi, kuishi maisha ya hivi, hii maisha mbili, kuomba na kufunga, unashinda hata ule Mkristo mwenye iko na miaka iko na 50 years ya Mkristo. Lakini wewe unakuya kesho unaishi maombi mbili, unaishi nani mbili, kuomba na kufunga. Ndugu mpendo, kwanza huyo mtu anakomalaka kiroho mbio, Roho Mtakatifu atashuka, ataikaa na kukuya ndani yake. Lazima tuishi maisha ya kufunga. Jifunge mtoto wa Mungu. Tutafute sura ya Mungu ni kupitia kufunga na kuomba. Ukiona kanisa yenyewe haina maombi na kufunga, kanisa inakufaka. Itakuwa tu ni kanisa mahali tutakutanana tu, au hata grupe tutakutanana tu, Hiyo yote kwenye huko tu kote kwenye takuwa. Kazi ya Mungu hauwezi kufanya. Mkristo, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, hauna maisha ya kufunga na hauna maisha ya kuomba, ya kuomba. Vitu hivi viwili, kama una maisha ya kufunga na kuomba, ndugu yangu mpendwa, hautaona Roho Mtakatifu, hautajazwa Roho Mtakatifu. Kwanza hautakuwa na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Tunapata uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kupitia kuomba na kufunga. Mungu atusaidie. Ndugu mpendwa, hawaamini hawa utasiki mitume walikuwa wakidumu kwa kuomba na kufunga, na walikuwa na nia moja. Haleluya. Mungu atusaidie. Wakati watu wakiwa na nia moja, hawakwagi wanakuazana, wanatembea ni njia moja. Ya ine, imani. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi. Imani, matendo. Ile ile sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 20 inatuambia nini? Mstari wa kwanza 16 mpaka 20. Biblia inatuambia seme walikuwa na imani moja. Imani moja. Unapasha kuwa na imani moja. Acha kuwa na imani aba, imani ya kujichanganya, imani tofauti. Siku hizi kuko maimani mingi sana. Ukiwa mtu unachanganya imani, ndugu mpendwa, Roho Mtakatifu atakuwa. Kanisa munapasha kuwa na imani moya, sio huyu akuwe na imani yake alitoka nayo huko, Imani yenye alizaliwa nayo, imani yenye alikomalia nayo, imani yenye alitokea huko nayo, ya wazazi wake, ya watate yake, ya wandugu yake, ya wabinamu yake. Unapasha kuwa na imani moya. Musiwe na imani ya kujichanganya. Usiwe na imani ambayo maimani za mafuta, maimani zenye za uongo. Munapasha kuwa na imani isiyochanganyika na kitu, imani ambayo siyo ya mafuta, siyo ya maji, siyo maanointing, siyo imani za kujipakala, za kufanya nini, imani za potevu, za kufa. Roho Mtakatifu hawezi kuya. Believe me or not, mtoto wa Mungu. Imani ya kujichanganya, uko na imani tofauti, imani kama venti, mi naamini hiki, mi naamini hii, mi imani yangu ni hii, msinigeuze imani yangu. Tuku Roho Mtakatifu hawezi kuya wakati uko na imani tofauti. Lakini Roho Mtakatifu anakuya wakati waamini kanisa muko na imani moya. Mungu atusaidie. Uwe na imani moya, ndugu yangu mpendwa. Usiwe na imani kesho wanakuambia pastor alikuya ule iko na anointing, ule njoo ule ni kukata malana, ule njoo analetaga manyota kurudisha. Imani potevu zile zote, maimani za nyota huku, maimani za huku, maimani sijui zinatokea. Hizo imani zote ziko na foundation yake, kuna mahali zinatoka. Hizo imani zote kunasikia za vitu vitu, mambo mambo, kuna mahali zinatoka. Sasa ukienda kujichanganya na hizo imani za kule, mtoto wa Mungu, Roho Mtakatifu hata kuyaga siku gani? Kanisa, mko na imani yenye kinyume cha neno la Mungu, imani ambayo yenye iko kinyume na Mungu, imani za waantikristi, wapinga Kristo. Hakuna Roho Mtakatifu atakuya mkanisa, hakuna Roho Mtakatifu atakuya ndani yako. Unapasha kuwa na imani sahihi, usiwe na imani, ndugu mpendwa, imani tofauti na ile imani yenye umefundishwa mu Biblia, imani ya kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sura na ingine ya 5, twende tuangalie kiu. Kiu, haleluya. Twende katika Matendo. Twende kwanza katika Mathayo. Usikie Mathayo inatuambia nini? Sura ya 5 mstari wa 6. Oh, Mungu atusaidie. Mungu we. Ya Yesu. Tusaidie Bwana. Imani za watu zimechanganya. Tunakuwa na maimani aswa hii masiku. Kuna maimani tofauti zimesimama, zimeamuka. Sijui ni maimani gani. Mungu we, Mungu atusaidie. Sikia Biblia inasema. Hapa nasema juu ya kiu. Mtoto wa Mungu unapasha kuwa na kiu, kiu, kiu ya Mungu, kiu ya neno la Mungu, kiu ya kupokea Roho Mtakatifu. Kuwa na kiu ndani yako. Biblia inasema aseme Mathayo 5 mstari wa 6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hey, heri wenye njaa na kiu, maana wao heri watakuwa nini? Watashibishwa. Tunapasha kuwa watu wenye kiu ndani yako. Lazima ukuwe na ile kiu ya kumtafuta, kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu, kiu ya kuishi na Roho Mtakatifu, kiu ya kumsikia Roho Mtakatifu. Twende katika Matendo ya Mitume sura yake ya 5 mstari wa kwanza utasikie. Inasema nini? Hata ilipotimia siku ya Pentecost, yes. Walikuwa wote mahali pamoja. Hey, walikuwa pamoja wanasubiri. They was waiting, waiting kwa hamu mingi sana, kwa kiu. Hey? Because walikuwa wanajua we going to receive something new, something powerful. Hallelujah. Mtoto wa Mungu, kuwa na kiu ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Ukiwa na kiu, Roho Mtakatifu anaangalia ndani yako. Anasema huyu mtoto wangu ananitaka, anataka nikuwe kwa maisha yake. Kuwa analia kila siku usiku na mchana. Omba Roho Mtakatifu kuu ya kwa maisha yangu, ikaa maisha yangu, tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu. Muite kila siku usiku na mchana kama una Roho Mtakatifu.
Anaangaliaka ndani, anaona huyu mtu he doesn't want me, nikiwa kufanya nini? Anaangalia ile kiu na bidii ya kumtafuta. Mutafute. Mungu atusaidie. Vitu hivi vitano, ndugu, ukijitahidi kuvitafuta, ni siri na kuibia kukwambia namna gani utamtafuta Roho Mtakatifu. Kama hauna Roho Mtakatifu, uwe mtulivu, uwe mtu wa kutii sauti ya Mungu, sauti, ukuwe mtu wa kutii mafundisho, ukuwe mtu wa kusikia, kutii neno la Mungu. Oh, haleluya! Tii sauti ya Mungu, tii neno la Mungu, tii mafundisho ya Mungu. Fata ambayo ile yenye Yesu anataka, katala ile yenye Yesu hataki. Tii, tulia, ikala chini, mungoe Roho Mtakatifu atakuya. Mitume walitii wakasubiri. Biblia haituambii ni how long walisubiri. Biblia haituambii kama ni mwezi, siku moja, siku mbili, haijalishi how long you going to wait for the Holy Spirit. Wewe ukwe patience, be patient. Tulia, bakia pale pale na msimamo wako, bakia pale pale kwenye Yesu alikutaka ukue. Ikala pale unamsubiri, ikala ndugu, haijalishi hauyapokea Roho Mtakatifu, as long as wewe unatii, unamsubiri, unasema Jesus, I'm here. Holy Spirit, I'm here. I'm waiting for you. Come anoint me, ingia ndani yangu, ikaa ndani yangu, tawala ndani yangu. Ndio maombi unapaswa kufanya, mtoto wa Mungu. Tii. Ukitii ukwe mtu wa kutii. Tii neno la Mungu, mutii Mungu. Roho Mtakatifu atakuya. Wakati hauko mtu wa kutii, hauko mtu wa kutii kabisa, sijui uko wa nani. Roho Mtakatifu anapendaga banyenyekevu, banyenyekevu. Batu wenyewe wanakuwa wanatii ni wanyenyekevu. Kama hauko mnyenyekevu, hauko mtu wa kutii, munyenyekevu. Hey! Biblia inatuambia Mungu anatumikishaka nani? Wanyenyekevu, watu wa kujishusha. Mungu atumikishaki watu wa kujiinua. Hey, I'm a pastor, I'm an apostle, I'm a powerful woman of God. I can preach. Mimi ndio huyu. Mungu atumikishaki mtu wa hivyo, mtu wa kujiinua. Mungu amtumikishaki mtu wa kujiinua. Mungu anatumikishaka wanyenyekevu. Soma ndani ya Biblia utasikia wa mitume wote, mtu wote Mungu alitumikishaka. Ba Moize wote walikuwa wanyenyekevu. Kwanza Moize alikuwa jiwake hata kusema. Alikuwa na kigugumizi. Alikuwa jisemea yake mpole, wanamtukana, lakini alikuwa anatulia tu. Alikuwa anafanya nini? Anamkimbilia kwa nini? Kwa Mungu. Wakati wote wa Israeli walikuwa wakimtukana, alikuwa anafanya anamkimbilia kwa Mungu. Biblia inasema nini? Ba Abrahamu wote balikuwa watulivu, bativu. Abrahamu alikuwa tajiri, lakini Abrahamu hakuna siku, Biblia inasema Abrahamu alikuwa tajiri katika kiroho na kimwili, tajiri kungambo yote, lakini Abrahamu hakujiinuaka ase mimi ngai. Yesu Kristo hakujiinua, alikuwa mnyenyekevu Abrahamu. Utasikia wa Yakobo wote banyenyekevu, walikuwa na mamali, hawakujionesha. Mungu atumikishaki mtu wa kiburi. Lazima kwanza kuvunje vunje kwanza akutoshe kiburi. Kama ulikuwa mtu wa yuluyulu au kamatikaki, anakuvunja vunja kwanza. Tuulize sie ndugu yangu, niulize mie, nilikuwa mtu wa kiburi, kiburi cha uzima, kiburi nakwambia, watu wananijua mie. Kiburi nilikuwa najionaka mie niko mtoto mdogo na komala na kiburi, nilikuwa najionaka mimi nashinda watu wote. Kiburi cha shetani. Akini hey, Yesu alinipitisha kwanza kumoto Kumoto nikapita kwanza kumoto, kukanyagiwa kwanza na mapepo, kukanyagiwa kwanza na wachawi, kukanyagiwa na wanadamu kwanza, kushushiwa kwanza chini kubu, kile kiburi kiondoke, kisha Mungu njoo akutumie. Kama uko mtu wa mtulivu wa kutii, mtu wa kutii, Mungu hawezi kukutumikisha ndugu. Ondoa kiburi, ondoa kujisikia, ondoa kujiinua, tosha vile vitu vyote ambao unajua kama hivi vitu Mungu hapendaki. Tulia, ngoja wakati wa Mungu. Ukuwe mtu mtulivu sana, munyenyekevu sana ndugu, Mungu atakutumia na Roho Mtakatifu atashuka. Hizi ni tik-tak, anashuka, lakini hawezi kushuka. Anaangalia, anaonaka, anaangalia huyu mtu hayakuwaga mtulivu, haiko mti niko namwambia bakie hapa, anakataa. Tulia, ikala chini, nyenyekea. Hapana, haiko. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu atakuya wapi? Nia moja, ukwe na mtu wa nia moja, mukwe nia moja, musikwe watu tofauti, muko na nani na maimani tofauti, imani zenu za kuchanganya changanya, imani tofauti. Mimi niko kule ngambo, mimi natokea huku, mie tu si Mungu anaangalia ase Mungu anaangalia, Mungu anafanya nini? Ase sisi wote tunaomba Mungu moya. Hapana, zile madini zingine hatuombi Mungu moya. Bale bangambo ya kule bana madini zao, bana Mungu wao. Wale wako nasema sisi wote tunaomba Mungu moya. Hapana, hapana. Bale biko na Mungu wao. Kila dini hapa duniani iko na Mungu wao. Akili wakisema ukienda huku leo wanakuona huku, kesho uende huku, kesho uende kuimani ingine, kesho umione imani hivi. Sitaki kusema, sisemi dini ya mtu, akina kwambia usichange, acha, ukwe na nia moya, ukwe na imani moya, usiwe na imani tofauti. Imani za unatosha huku, unaleta huku, unaungaunga, haitakuwaka siku hata moya. Roho Mtakatifu ataingia. Mungu yaka Roho Mtakatifu hata kuyaka. Utakuwa Mkristo vile vile tunasemaka wa jina Roho Mtakatifu haiko. Sababu hauna makao, hauna makao, hauna identity. We don't know you. Hatujui kwa unatoka, unatokea wapi, msingi wako ni wapi. Lazima ukuwe na msingi na kwenye unatokea. Mungu atusaidie sana. Imani haba. Usiwe na imani ya kuyumba yumba. Imani ya kuyumba yumba, up and down. Leo uamini, kesho katali. Uamini hiki, kesho katali. Yesu Kristo Bwana majeshi. Mungu atusaidie. Hii vitu ni mambo ambayo binafanyaka Roho Mtakatifu. Kama hauna uko na hivi vitu, mtu akutii nia moya, uko ombaji, mtu wa kufunga na kuomba, mtu wa kiu cha kumtafuta Mungu, bidii ya kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu atakuja. Easy. Gisi nikwambie, basi Mungu atusaidie. Hii mwezi ni mwezi tuko tunajifunza sana juu ya Roho Mtakatifu. Tuna just foundation ya Mkristo, foundation ya kila kitu chote, Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Ukisikia mitume wakati walifata, walitii hivi vitu vyote, wakati wakatulia, wakati wakakuwa nia moja, na wakati walikuwa watu wa kuomba na kufunga, na walikuwa imani moya na kiu. Ndugu, sikia wenyewe walifanya mitume. Haleluya. Walitoka nje, Roho Mtakatifu akashuka puu ndani yao. Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakatoka nje, wakaenda kuhubiri, wakaponya watu, wakafanya miujiza na maajabu na maishara za ajabu zenyewe haziwezekani. Kwa nini? Walitii. Wakakuwa nia moya. Na wakafanya nini? Wakakuwa watu wa kushinda kuomba na kufunga. Na wakakuwa watu wa imani moya. Na walikuwa na kiu ya kumtafuta na kumjua Mungu. Haleluya.
Na walikuwa na nia ya kusoma, kujifunza ufalme wa mbingu. Who's Jesus? Kuwa na hiyo kiu ya kumtafuta Mungu, kuwa na hiyo kiu ya kusoma. Ndio maana kila siku tuko tunafundisha neno la Mungu, juu tunataka tukuambukizie. Na uko mtu wa kiu, tafuta Mungu, tafuta kusoma neno la Mungu, ingia kabisa katika foundation ya kusoma neno la Mungu. Mungu anasema nini mu Biblia? Mungu anasema nini? Biblia inasema nini? Ndugu, kuwa mtu wa kupenda kuomba na kufunga na kusoma neno la Mungu. Ukuwe na nia moya, usiwe na nia mbili. Mashaka ndani yako, imani inachenga, inachanganya. Ndugu yangu, nakwambia watu wawili katika dunia hii, believe me or not, bakia watu wa kutii sauti ya Mungu, wa kutii Mungu, na wakikuwa na nia moja. Hao watu wawili, nakuonyesha just example, only two people. Yes? Kisha wakuwe watu wa maombi. Na kufunga na kuomba, na wakuwe watu bako na imani moja, na wakuwe watu wako na kiu ya kumtafuta Mungu na kutafuta Roho Mtakatifu, ndugu yangu, na kutafuta uwepo wa Mungu, presence ya Mungu. Ndugu, wanaumbaka, wanaweza kuumba kitu, anasema tu anaumba. Believe me, kitu kinatufanya sie tukose Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, ni kukosa kutii sauti ya Mungu na kukuwa na nia tofauti. Hatuna nia moya. Tunaomba pamoja, me tuko tofauti. Huyu iko na vyake, huyu iko mu north, huyu iko mu west, huyu iko mu south. Hatuna nafasi moya. Hatuko sio north, sio no. Hatuko south, sio south. Huyu iko mu north, huyu iko mu south, huyu iko mu west. Hatuna maombi na kufunga. Hivyo vitu tunakosa Roho Mtakatifu kuingia kuikala maisha yetu because hatuna nia moya, imani moya, kiu kimoya, hatuna, tuko tofauti, kila mtu yuko na vyake. Hivyo vitu ndio vinafanyaga Roho Mtakatifu hata kuyaka. Ndio maana some churches there is no Holy Spirit. Some church, I didn't say all of them. Some churches, Holy Spirit is gone, is not there. Na hao hata hayawahi kushuka. Usishangae, hao hata hayawayagi kushuka na walikala 20 years, 20 years, utasikia miaka 20 tunafanya university, ni universal kama university, kama nini na nini, kama happy birthday, kama tunafanya nini ya kanisa, lakini Roho Mtakatifu hayakuyaka na yashukaka hata siku hata moja. Believe me or not, mahali kwenye Roho Mtakatifu iko utapasikia ndugu, utapasikia, utapaona kuna kwaka miracles, because it's the Holy Spirit ndio anafanyaka miracle zile unasikiaka miracle, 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 kuponya. Uwepo wa Mungu kishuka. Sikia nikwambie, mitume wakati uwepo wa Mungu ulishuka, Roho Mtakatifu akashuka, haleluya, bakaponya magonjwa, bipofu bikaona, bipofu, biwete bikatembea, bimvuli vyabo balikuwa napita tu, bimvuli tu, bimvuli vyabo bikapona watu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa, unaonaka matunda. Matunda na kuwaka, you see it bila kubabaika. Yeye ndio anafanyaka, atafanya ile kazi ya uponyaji, ya ufungulivu, atafanya, atafundisha watu, watu watakuwa tofauti. Mungu atusaidie sana. Tafuta Roho Mtakatifu, ndugu mpendwa. Kama hauna ile roho ya kutii, omba Mungu akupe roho ya kutii. Kama una roho ya nia moya, amuko nia moya, mugrupe yenu, sijui mkanisa yenu, oh, amuna nia moya, Roho Mtakatifu mutafute na mujitahidi mkuwe na nia moya, na mujitahidi mkuwe watu wa kuomba na kufunga, na mkuwe na imani moya. Hamuwezi kutembea, batu wawili hawezi kutembea, hata bibi na bwana, kama abana njia moya, umoya tu atajisepare, bataachana tu.
Kama njo hivyo ni même chose na imani. Imani moya mutaachana tu. Kama mko na imani tofauti, siku moya mutaachana tu. Hamutafika kufasi, mtabakia hivyo hivyo. Na kiu kimoya. Na kama pale mwile imani, hamuna imani moya, mtabakia munikwazana, nikukwazana tu, nikukwazana tu, ndugu mpendwa. Hivyo vitu vya hivyo, Roho Mtakatifu atakuyaka siku gani? Mu maisha yenu, mu kanisa, mu maisha yako hawezi. Basi Mungu atusaidie. Jitahidi, andika hiyo mambo. Mimi kama na mimi unasikia niko naifundisha, na mimi nilifundishwa na Roho Mtakatifu, nikafundishwa na watumishi, nikaiandika. Ndio maana na mimi nakia kukusaidia, kukuletea ujifunze hii mambo. Ikala chini, ingia mu Biblia, ingia mu neno la Mungu, soma, sikia hii maandiko na kupatia. Hii yenyewe nakupatia ni kitabu tu cha Matendo, njo kwenye palikuwa foundation ya Holy Spirit, njo kwenye kulianziaka Roho Mtakatifu pale salianza kushuka muwaamini. Ndugu, takwambia Roho Mtakatifu sio kusema alikuwaka hayakuyaka, alikuwa already. Ndakwambia, ndakufundisha siku ingine nikwambie, watu wa zamani walikuwa na Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Kuna watu fulani fulani walikuwaga na Roho Mtakatifu. Ndakwambia kila umoja umoja alikuwa na Roho Mtakatifu, unasikia? Lakini hapa katika maandiko ya Agano, katika Agano Jipya njoo wanaonesha gisi ilishuka kwa kila muamini wote. Lakini wakati wa zamani alikuwaga na shukaka katika, ilikuwa ni watu nani maalum, watu maalum, yani wenyewe balichaguliwa tu, njoo ile Roho Mtakatifu anashuka. Ndugu yangu, Mungu atusaidie. Tutajifunza kwenye Roho Mtakatifu alitokeaka, alianziaka wapi mpaka akatushukia katika Matendo ya Mitume. Ni vitu vyenye unapasha kujua, mtoto wa Mungu, ujifunze. Sio tu naita Roho Mtakatifu kuya karibu, kuya ndani yangu, atakuya. Hawezi kuya wakati wewe uko mtulivu. Roho Mtakatifu shuka, shuka ndani yangu. Hauna nia moja, muko na nia tofauti, imani tofauti. Atakuya siku gani? Mwayo kanisa. Roho Mtakatifu shuka. Kama wewe uko mtu hauna kiu, maombi hauko, kufunga huko, kuomba huko. Sasa oh Yesu Kristo tusaidie. Njoo hivyo. Twende tuombe, Mungu atusaidie. Tuombe Roho Mtakatifu. Ndugu, nilikwambia Roho Mtakatifu hawezi kuya. Roho Mtakatifu hawezi ingia mbinguni bila Roho Mtakatifu. Paka uko na Roho Mtakatifu ndio utaingia mbinguni. Hiyo parapanda unasikia, utaingia, utapanda kwa hiyo parapanda kama uko na Roho Mtakatifu. Sasa ni lazima tutafute Holy Spirit soon as possible. Sasa hivi kuanzia leo, kama hauna, because unajijua. Mimi nasemaga kila mtu yuko na polisi ya roho. Anajua mimi sina Roho Mtakatifu. Hapa kwenye mimi niko sina. Uko na polisi ya roho. Iko pale nakwambia wewe pale kwenye hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasemaka ndani. Ukiwa na Roho Mtakatifu anasemaka ndani, ndani unamsikia anasema kama mie gisi niko nakusemesha mimi na wewe. Sasa ni lazima Mungu akusaidie. Tafuta Roho Mtakatifu. Tutafute Roho Mtakatifu. Kanisa, tafuta Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, tafuta Roho Mtakatifu. Muombaji, mtumishi, nani, aposte, apotre, tafuta Roho Mtakatifu. Basi Mungu atusaidie. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, nasema asante kwa nani mafundisho. Yesu, naenda kuacha hii roho. Mtu wote ananifuata katika ichano. Baba, kama na Roho Mtakatifu msaidie Bwana. Hii mambo aikajifunze, muzungumuzie, muongeleshe Bwana ili na yapokee Roho Mtakatifu, because we need the Holy Spirit. Hii wakati kwenye tuko ni wakati muda mbaya. Roho Mtakatifu ameacha watu wengi, watu wametoka ndani ya kanisa, ametoka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ashuke tena ndani yetu, atusaidie ili kujitayarisha kuja kwako Masia. Baba, naenda kuombea huyu mama, mubadilishe, mfundishe tena zaidi, ingia ndani ya roho yake, kala ndani ya roho yake Yesu, muoneshe tena, mupatie foundation tena kila kitu chote, ili atambue na kujua wakati tuko emo na how atapokea Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante wewe ni Bwana na utaendelea kuwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, nakushukuru sema amen. Thank you.